Naitwa Balimi, Balimi Machumu. Nina mke, nampenda sana mke wangu sana. Tumebahatika kupata mtoto mmoja anaitwa Ndago. Mke wangu ananipenda sana, kiufupi tunapendana mno. Ndoa yetu ipo katika hali ambayo hakuna anayejutia kuingia kwenye ndoa. Ndoa yetu ina miaka 7, lakini upendo ambao kila mmoja anao kwa mwenzie ni kama vile ndiyo kwanza tumeoana juzi. Kila siku kwetu ni kama siku za fungate, mapenzi moto moto. Mimi na mke wangu tunaishi kwenye nyumba ya kupanga Uswahilini. Tumepanga upande unaojitegemea. Sasa siku moja natoka kazini narudi nyumbani. Nikiwa mtaani natembea kuelekea nyumbani, nikaona kundi la watu likikimbia kama kumkimbiza mtu. Nikajiuliza mwizi au nani? Basi kukimbia kuangalia, sikuamini nilichokiona. Nikamuona mke wangu akiwa uchi wa mnyama anakimbizwa. Watu wakaniambia ametoka ndani akiwa uchi, huku anaongea vitu visivyoeleweka. Nikajikuta nimepata nguvu za ajabu. Nikachukua kanga kutoka kwa mama mmoja ambaye alikuwa amejitanda, nikakimbia nayo kumkimbiza mke wangu. Nikawa namkimbiza huku namuita Mama Ndonga. Kila ninavyokimbia kumkimbiza na yeye anazidi kukimbia. Nikawa naongeza spidi kumkimbiza, sababu maeneo anayokimbilia mke wangu yote ni maeneo ya mitaa tunayoishi, maeneo ambayo mimi najulikana sana na yeye anajulikana sana. Swala la yeye kuendelea kukimbia akiwa uchi ni swala ambalo halijakaa sawa. Wamama ambao walikuwa wanamuona akikimbia kuelekea uelekeo wao walikuwa wakijaribu kumkamata mara kadhaa, lakini walikuwa wanashindwa sababu alikuwa na nguvu za ajabu. Mke wangu akakimbia, mwisho akaenda kuingia kwenye nyumba ya mtu. Ikabidi na mimi niingie mule ndani. Kuingia, baadhi ya kina mama tuliokuwa tunakimbia nao kumkimbiza mke wangu nao wakaingia kwa ajili ya kunisaidia kumkamata. Kwa jinsi nilivyokuwa naheshimika pale mtaani, wanaume walikuwa wakikimbiza kumkimbiza mke wangu, lakini hakuna aliyekuwa tayari kumkamata mke wangu. Kwa jinsi alivyokuwa, wengi waliona kumkamata itakuwa ni kunivunjia heshima, sababu kwa maumbile ya mke wangu na maumbile ya mwanamke yalivyo, kumkamata katika mazingira yale ambayo yeye yupo na tena hataki kukamatwa, anaweza akajikuta anamshika sehemu ambazo sizo. Basi baada ya mke wangu kuingia mule ndani ya ile nyumba na mimi kumfuata, nikamkuta yupo sebuleni, ameenda kwenye pembe ya ukuta wa sebule ya ile nyumba, amesimama, analia, anapiga kelele, anasema wanakuja, wanakuja, wanakuja majini. Kisha ghafla akaanza kucheka. Mimi haraka nikamrukia, nikamkamata, na jambo la kwanza kabisa baada ya kumkamata likawa ni kumfunga kanga ili kumstiri.
Kisha nikawa namtuliza kwa kumuita jina lake, Sofia, Sofia, Mama Ndago. Lakini alichokuwa akikifanya na alichokuwa akikijibu mke wangu kilikuwa kinaonyesha dhahiri kuwa ulimwengu alio mke wangu ni ulimwengu mwingine kabisa. Ni ulimwengu ambao sio tu hanielewi ninavyomuita, lakini hata kunifahamu hanifahamu kabisa. Nikawa nachanganyikiwa kumuona mke wangu katika hali ile. Wamama walioingia ndani wakaja na kijora wakamvalisha mke wangu juu ya ile kanga niliyokuwa nimemfunga. Wakawa wanamsemesha kumuita Mama Ndago, kimya, Mama Ndago. Mke wangu akawa anawaangalia tu huku anacheka. Alikuwa akicheka kwa nguvu sana. Moyoni nikajiuliza, ni nini hiki kimemkuta mke wangu? Amekutwa na nini? Ikabidi nifanye mpango wa kumpeleka mke wangu nyumbani. Wakati nafanya taratibu za kumpeleka hospitali, wamama wa jirani na pale tunapoishi wakanisaidia. Tukamshika mke wangu, tukatembea naye kuelekea naye nyumbani. Tukiwa njiani, kundi kubwa la watu lililokuwa likimkimbiza mke wangu lote likawa linatufuata nyuma. Lakini mtaani watu wakawa wamesimama pembeni, makundi makundi, wakiwa wanatuangalia wakati tunapiga hatua kuelekea nyumbani. Basi tukatembea mpaka tukafika nyumbani kwangu. Kufika tukaingia sebuleni. Tulipoingia sebuleni kukaa tu, ghafla mke wangu akataka kutuchomoka akimbie, lakini haraka nikamuwahi, nikamkamata. Pale nyumbani tulimkuta dada wa kazi akiwa na mtoto wangu. Nikamuuliza dada wa kazi, nini kimetokea? Ilikuwaje? Dada wa kazi akaniambia dada alikuwa chumbani, ghafla akatoka akawa ananiongelesha vitu ambavyo havieleweki. Kisha akarudi tena chumbani. Alipotoka ndio akatoka akiwa uchi, huku akikimbia akisema, yupo wapi? Yupo wapi huyo Robi? Yupo wapi huyo Robi? Alikuwa akikimbia huku akirudia rudia kusema maneno hayo, yupo wapi huyo Robi? Nilijaribu kumkimbiza lakini sikuweza kufika mbali. Majirani nao wakawa wanamkimbiza. Mimi nikaona nibaki na mtoto na nyumba, wasije watu wakaingia na kuchukua vitu au hata mtoto akapotea. Nikajiambia sasa atakuwa amekutwa na nini? Na hata huyo Robi ni nani? Hakuna mtu ninayemjua anayeitwa Robi. Nikawa nasikia uchungu sana wakati natafakari yale mambo. Lakini wakati nazungumza na dada wa kazi, muda wote mke wangu akawa anacheka cheka tu, huku anatuangalia watu wote tuliomzunguka mule ndani. Mimi nikasema hapa inabidi tumpeleke hospitali tu. Dada wa kazi akaniambia, lakini wakati dada yupo chumbani alikuwa akiongea na simu. Ameongea na simu muda mrefu sana, na kuna wakati alikuwa ni kama anagombana na mtu kwenye simu, ugomvi ambao ni kama walikuwa wanabishana kuhusu jambo hivi. Sikuwa makini sana kufuatilia, kwa sababu nilijua ni mazungumzo tu ya kawaida ya kwenye simu, labda wamepishana tu na mtu. Dada wa kazi aliposema vile, nikamuuliza simu yake ipo wapi? Dada wa kazi akaniambia sijui, nadhani itakuwa ndani, sababu alivyotoka kukimbia hakuwa na kitu, alitoka yeye tu kama alivyo. Dada wa kazi aliponijibu vile, nikainuka, nikapiga hatua, nikaingia chumbani kwangu. Kuingia nikakuta nguo zote zimetolewa kabatini, vitu vimemwagwa mwagwa chini, kioo cha kabati na kioo cha dressing table vyote vimevunjwa, picha za ukutani zote zimechanwa chanwa, ukuta umeandikwa na kitu kama mkaa, ulikuwa umeandikwa herufi RS. Nikawa najiuliza amekutwa na nini mke wangu? Kiukweli nguvu zikawa zimeniishia kwa jinsi nilivyokikuta chumba chetu. Basi ikabidi nianze kutafuta simu ya mke wangu. Nikatafuta kwa kuangalia na macho, sikuiona. Ikabidi nitoe simu yangu mfukoni, nikaipiga namba ya simu ya mke wangu. Kuipiga nikasikia simu ikiita, ikawa inaitia chooni. Nikapiga hatua nikaingia chooni. Kuingia nikaikuta simu ya mke wangu ikiwa ipo kwenye sink la kunawia uso. Nikaichukua, nikaiangalia namba ya mwisho kuzungumza na mke wangu. Kuiangalia nikakuta kuna namba 3 ndio zimezungumza na mke wangu. Mimi nilimpigia mke wangu majira ya saa 5 asubuhi. Baada ya simu yangu kulikuwa na namba 3 alizozungumza nazo. Namba 2 zilikuwa hazijaseviwa, ni namba tupu, na namba 1 ilikuwa ni namba ya mama yake mzazi, yani mama mkwe wangu. Kuangalia moja kati ya zile namba ambazo hazijaseviwa, nikaona ilikuwa imezungumza na mke wangu kwa dakika 49. Niliona wamezungumza kuanzia saa 6 na dakika 3 mpaka saa 6 na dakika 52. Halafu baada ya hapo akampigia mama yake mzazi. Halafu ndio akaja akaipigia hiyo namba nyingine ambayo nayo haijaseviwa. Nikabonyeza kitufe kwa kutumia simu ya mke wangu, nikapiga ile namba iliyozungumza na mke wangu kwa dakika 49. Kupiga ile simu ikawa inaita tu bila kupokelewa. Nikapiga sana, lakini hali ilikuwa ni ile ile, simu inaita tu bila kupokelewa. Nikajaribu kuipiga ile namba nyingine ambayo haijaseviwa, nayo ikawa inaita tu bila kupokelewa. Nikampigia mama wa mke wangu kwa kutumia namba ya mke wangu. Kupiga, mama wa mke wangu alipopokea tu ile simu akasema, vipi, huyo malaya amekupigia tena? Nikashtuka kwa jinsi nilivyokuwa na muheshimu mama mkwe wangu, sikuweza kuzungumza chochote. Sikutegemea kama mama mkwe wangu anaweza kuongea na mwanae kwa lugha kama ile. Nikakata simu, nikajiuliza, malaya? Malaya gani tena?
Na kwa nini mama mkwe anamuita malaya huyo mtu? Huyo mtu ni nani? Nikajiambia au ndio hii namba ambayo mke wangu amezungumza nayo kwa dakika 49. Nikawa nimeshika simu ya mke wangu, nimepigwa na butwaa. Nimesimama chumbani kwangu nikiangalia hali ya kile chumba, lakini nikitafakari hali ya mke wangu, fedhea aliyonipa mtaani kwa kutembea uchi pale mtaani na mitaa yote ya karibu, halafu nikijumlisha na kauli ya mama yake, nikawa nazidi kuchanganyikiwa. Nikajaribu kupiga ile namba iliyoongea na mke wangu kwa dakika 49. Nikapiga ile namba, ile namba ikawa haipokelewi. Nikachukua simu yangu, nikapiga ile namba kwa kutumia simu yangu, lakini hali ikawa ni ile ile, simu haipokelewi. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Nikapiga hatua, nikarudi pale sebuleni nilipomwacha mke wangu akiwa na kina mama majirani zetu. Kufika, mke wangu akawa anacheka kwa nguvu, huku anasema watanijua kuwa mimi ni nani, mimi ndiyo Sofia. Akawa anaongea huku anahema juu juu. Ghafla simu ya mke wangu ikaita. Kuiangalia, alikuwa ni mama yake ndio anapiga. Nikaiangalia ile simu, nikaiweka silence. Sikupokea ile simu ya mama mkwe wangu. Simu ikaita mpaka ikakata. Wale wa mama wakaniuliza, kwa hiyo unampeleka hospitali? Nikawaambia hilo ndilo la kufanya kwa sasa, lakini nafikiria kabla sijafanya hivyo, nataka niwasiliane na mjomba wangu na mama yake, yani mkwe wangu, mama yake Sofia. Nataka niwape taarifa za hili tatizo, halafu ndio nimpeleke hospitali. Wale wa mama wakaafiki na kuunga mkono kile nilichosema. Basi wa kwanza kumpigia, nikampigia mjomba yangu, nikamueleza kilichotokea na kinachoendelea. Mjomba akaniambia fanya umpeleke hospitali. Akanishauri na hospitali ya kumpeleka. Akaniambia tutakutana hapo, na yeye anatoka alipo kuelekea hospitali aliyonielekeza. Nikamwambia sawa. Nilipomaliza kuzungumza na mjomba wangu, nikampigia simu mama wa mke wangu, mama mkwe wangu. Kupiga, mama mkwe alipopokea, nikamweleza kuwa mama Ndago amepatwa na hali nisiyoielewa, anaropoka vitu visivyoeleweka, halafu ni ghafla tu. Nikamjulisha kuwa ndio nataka nimpeleke hospitali. Nikamtajia mama mkwe jina la hospitali ninayotaka kumpeleka. Kwa jinsi nilivyomuelezea mama mkwe wangu, sikumuelezea hali halisi ilivyo. Nilimweleza katika hali ya kawaida, nikihofia nisimshtue sana. Lakini mama mkwe aliposikia taarifa ile akashtuka sana. Akaniambia, hapana, usimpeleke hospitali, nisubiri hapo hapo na kuja, usithubutu kumpeleka hospitali, umenielewa? Nikamuuliza kwa nini?
Mama mkwe akaniambia, nimekuambia nisubiri hapo hapo, usithubutu kumpeleka popote, nisubiri na kuja. Mama mkwe akakata simu baada ya kunieleza maneno yale. Nikajiuliza, mama mkwe ni kwa nini anakataa nisimpeleke mke wangu hospitali? Nikajiambia mama mkwe alipopokea simu ya mke wangu aliuliza, huyo malaya amekupigia tena? Sasa hivi namueleza kuhusu hali ya mke wangu, ananiambia nisithubutu kumpeleka mke wangu hospitali. Nikajiuliza, ina maana mama mkwe anajua kuhusu kilichomkuta mke wangu? Nikajiambia, mbona wananichanganya? Nikajiuliza, nimpeleke mke wangu hospitali au nimsikilize mama mkwe wangu alichokisema, nimsubiri mpaka aje? Wakati na tafakari, mke wangu akawa anapiga kelele, akawa analia milio ya wanyama, analia kama ng'ombe, mara analia kama mbuzi, kama kuku, mbwa na wanyama wengine, huku akicheka na kuongea vitu visivyoeleweka, lakini akiendelea kuita jina Robi. Basi wale wamama majirani wakaniuliza, hatumpeleki tena hospitali? Nikawaambia namsubiri mama yake, ameniambia nimsubiri, anakuja. Wale wamama wakasema, oh sawa, itakuwa ni vizuri zaidi. Mimi nikawa nimekaa kwenye kochi namwangalia mke wangu, najikuta machozi yananitoka tu. Ghafla simu ya mke wangu ikaita. Kuiangalia ni ile namba ambayo haijaseviwa, ambayo mke wangu aliongea nayo kwa dakika chache, sio ile aliyoongea nayo kwa dakika 49. Nikapokea na kuweka sikioni. Nikasikia sauti ya kiume ikisema, Sofia. Mimi nikasema halo, Sofia amepatwa na changamoto kidogo. Kabla hata sijaendelea na mazungumzo, yule mtu akakata simu. Alipokata simu, mimi nikaipiga ile namba. Nilipoipiga ikawa inaita tu, haikupokelewa. Nikawa kila nikipiga simu haipokelewi. Nikajiuliza, huyu atakuwa nani na kwa nini amekata simu baada ya kusikia sauti yangu? Nikajiambia, mbona sielewi. Nikapiga ile namba kwa mara nyingine, haikupokelewa. Nikajiambia, mke wangu sijui amekutwa na nini. Mke wangu akawa yupo kimya, ananiangalia, akawa ananiangalia huku amenuna, na mimi nikawa namuangalia. Mke wangu akaniambia, usiniangalie, mchawi mkubwa wewe, mchawi, mchawi, mchawi. Akawa anapiga kelele akisema mchawi, mchawi, mchawi. Ghafla mlango ukafunguliwa, akaingia mama mkwe wangu, mama wa mke wangu. Alipoingia alikuwa anahema juu juu. Akauliza, imekuwaje? Nini kimetokea? Sofia, Sofia. Mke wangu alipomuona mama yake Na baada ya mama yake kuwa anamuita mke wangu kwa ukali, akawa anasema malkia wa umbea ameingia, malkia wa umbea huyo, toka hapa, toka. Mama mkwe wangu akasema huyu sio bure huyu. Kabla mama mkwe wangu hajaendelea, simu ya mke wangu ikaingia message. Kuiangalia ilikuwa ni message kutoka kwenye ile namba aliyoongea nayo mke wangu kwa dakika 49. Ilikuwa ni message inayosomeka, unanipigia nini malaya wewe? Kitakachokukuta leo hutokisahau maisha yako yote, na ndio utajua kuwa mimi ni mtoto wa mjini, sichukuliwi mume kizembe. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.